This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ningetaka kusikia sana, wewe umewahi kufanyiwa uchunguzi wa masikio kujua endapo masikio yako yako sawa? Najua mara nyingi tunapuuza, ukisikia kale ka uchungu ndio utakimbia hospitalini. Na ndiposa leo tunataka kulijadili swala hili kwa sababu takwimu za WHO wao wenyewe wameashiria wasiwasi mkubwa sana, na ndiposa tunataka kulijadili swala hili. Nikutambulishe tena kwa wageni wetu. Rhoda Kabiti ni mkurugenzi wa shirika la watoto walio na ulemavu wa kusikia. Shukran sana kwa kuwa nasi hii leo. Huwa mnahusika sana katika kuweka vile vifaa vya kuwezesha mtu kusikia, si ndio?
Yes.
Utakuwa ukitueleza mengi zaidi muda usio kwa mrefu, na tuko naye Nancy Kemunto ambaye ni mtaalamu wa mfumo wa kusikia katika hospitali ya MP Shah. Shukran sana pia kwa kuwa nasi hii leo. Labda nianze kwako. Tunaposikia WHO wakitoa tahadhari, wakitoa onyo, ni kama ile wameinua red flag kwamba kuna shida. Je, wewe kama mtaalamu ambaye anahusika sana kupima uwezo wa watu kusikia, unahisi kwamba pia kuna hatari?
Nahisi kwamba kuna hatari hata zaidi. Unajua, wakisema kwamba mmoja kati ya wanne, hizo ni takwimu ambazo wamechukua, lakini ukifika katika chini kwa ground unapata ni zaidi ya hiyo. Na kitu kinachotisha zaidi ni kwamba wengi wetu hatujui kwamba tuko na shida.
Naam.
Ukipoteza kusikia huwezi sikia uchungu. Kwa nini watu waenda hospitali? Naumwa.
Naam.
Sikio kukosa kusikia huwezi sikia uchungu. So ni nini kitakusukuma usiende? Lakini wakati mmoja ukijihisi kwamba sisikii, hapo ndio, na unapata wakati wanasema hawasikii, imesha kwenda chini sana. So watakuja hospitali, lakini kusikia kwao itakuwa imeenda chini. Kama kuna ule msukumo kwamba kila mtu aweze kwenda kuangalia kusikia kwake, utapata mtu amepata kusikia kwake iko chini ndio, lakini inaweza saidika. Lakini wengi wetu huwa tunaenda wakati imeshaenda chini sana.
Kwa hivyo kwa siku tuseme kwa mfano katika hospitali ya MP Shah mnapokea watu wangapi ambao wanakuja kupimwa masikio?
Wa kujileta peke yao ama hata mmoja hakuna.
Wa kujileta hakuna, ni wale ambao wanakuja shida ikiwa imeshaenea.
Hakuna. Yeah, wanakuja kama walienda hospitali kutibiwa vitu jumla, ama kusema maybe walikuwa na, labda walikuwa na sikio ilikuwa linatoka maybe maji, alafu unapata kusikia yao pia iko chini. So unapata mtu anakuja ametumwa. Sio kwamba ye mwenyewe alisema wacha niangalie, ama alikuja kwa daktari akamwambia sidhani kama anasikia vizuri, ndio daktari anamtuma kuja kupimwa. Lakini ile msukumo ati peke yake ukuje kuangaliwa hakuna.
Na kama watu wangapi ambao mnawapokea kwa siku?
Wa kutumwa
Wale wametumwa
kwa siku unaweza ona kama 5 6.
Rhoda, kwa sababu nyinyi pia katika shirika hili huwa mnahusika katika kupima watu masikio na uwezo wao wa kusikia. Kwa siku mnapokea watu kama wangapi ambao wametumwa au wale ambao wamejileta kupimwa?
Zote mbili ziko, wa kutumwa na wa kujileta. Lakini sana sana wale wanajileta ni wale wanajua wako na hiyo shinda, pengine wanakuja kununua batteries ama wanakuja kusafishiwa hearing aid, wale tayari wanajua wako na shinda. Kunao wengine wanaenda assessment centers na huko kwa mashule, then they come to ask about hearing aids. Hao ndio wengi. Lakini kunao wengine wanakuja wanasikia Kenya Society for Deaf Children wanaweka hearing aids. So kuna wengine wanakuja kama vile daktari amesema, wana masikio inatoa maji. First of all tunawarudisha kwa madaktari watibiwe, alafu na wachukuliwe wapimwe hiyo daktari amesema kipimo hicho cha kujua umepoteza uwezo wako wa kusikia ni wapi, alafu watumwa kwetu, sasa tuwaweke hearing aids.
Kipimo.
Kwa hivyo kabla ya kumvalisha kile kifaa, nyinyi pia huwa mnapima ule uwezo wa mtu kusikia umefikia kiwango gani, ama mtajuaje ni kifaa gani ambacho utamuweka?
Wengi wanakuja na hiyo assessment form, wanakuja na inaitwa audiogram. Daktari anajua wanakuja na audiogram na tunajua loss yake iko kiasi hiki.
Naam.
Lakini kama kunaye amekuja na hajawahi enda kabisa, We are also able to do that.
Na hapo ndio nataka kujua nini haswa ambacho mtu huangaliwa, kwa sababu sasa anauliza sasa, mtu akiwa na shida ya masikio hatajua. Sasa nikienda hospitalini nitasema nataka kufanyiwa nini? Kwa hivyo ni uchunguzi wa aina gani ambao huwa unafanywa kwa yule mtu ambaye ameenda hospitalini kuangaliwa uwezo wake wa kusikia?
Kipimo unachofanyiwa ni kiwango cha kusikia.
Naam.
Unawekewa vifaa kwa masikio, headphones, alafu unapatiwa kibonyezi. Hiyo kibonyezi ni kuashiria kwamba umesikia. Wakati utapatiwa sauti kwa masikio yako, utafinya kibonyezi useme kwamba umesikia. Sauti zitawekwa pitch tofauti.
Naam.
Okay? Alafu zitawekwa sauti kiwango pia tofauti ya juu na ya chini.
Naam.
So we utaambiwa usikize na unajibu kulingana na venye umesikiza. Kama ni chini sana, hata kama umeisikia unabonyeza. So kulingana na venye unabonyeza, kuna graph tunajaza. So hiyo graph tukijaza ndio inaonyesha kiwango chako cha kusikia kiko wapi. So hiyo ndio utaweza kupeleka sasa kwa kina huko kwa kupimiwa, kupatiwa hiyo kifaa.
Na sasa akija, ni nini cha kwanza ambacho unaangalia kabla ya kumshauri kwamba ni lazima tukuvalishe hearing aid? Ni nini ambacho mnaangalia? Unajua kuna ile unaambiwa hii unahitaji tu painkiller utapona, hii unahitaji antibiotics. Ni nini ambacho mnaangalia wakati mtu amekuja akiwa na shida ya sikio ya kusikia?
Wale wanakuja kwetu tayari wameshapewa painkillers, tayari wameshapewa ear drops, tayari wameshaangaliwa na wameambiwa.
Naam. Naam.
Hiyo graph unasikia daktari akiongea juu yake is the first thing that we ask, so that we can be able to see the hearing loss, how far you've lost your hearing, so that wakati wa kuweka vifaa sasa tunajua wewe utasikia kwa volume fulani, volume fulani inawekwa kwa machine, inatengenezwa kwa hiyo uwezo wako wa kusikia.
Naam. Kwa hivyo hiki kifaa cha kukuwezesha kusikia ni kama vile miwani, ukiwa unapimiwa kiwango fulani kama
Haswa haswa.
Haswa, that is it.
naam.
Unaona ukichachora kwa graph, tuseme laini iko namna hii. Unaona? Wanaanzia hapo. So wataongeza kulingana na hiyo laini. Okay? Wataongeza sauti moja baada ya nyingine. Si zote mara moja. So kama kwa high, kwa sauti ya juu unasikia 40, wataongeza maybe 20 ama 10 ndio ikue juu zaidi. So unaona imetoka 40 imefika 20.
Na nirudi mahali ambapo ulianzia ukisema kwamba mara nyingi unaweza kuwa na hii shida na haujui. Kwa hivyo mtu atajuaje? Kwa sababu mimi tunazungumza sasa hivi na nakusikia. Kwa hivyo kitu cha kwanza nitafikiria ni kwamba sina shida, masikio yangu yako sawa, sinasikia kila ambacho unasema.
Sina shida.
Kwa hivyo ni vipi? Kwa sababu umesema kwamba kupoteza uwezo wa kusikia hauna uchungu, mtu atajuaje kwamba ako na shida ya kusikia?
Wakati uko kwa watu, alafu kuna kelele hapo karibu hivi, ama maybe kwa hoteli ama kwa nyumba, na maybe kelele ya watoto, alafu kuna mtu anakuongelesha, unaona mdomo inasonga lakini huelewi Kenya anasema, ama humsikii vizuri, unasikia neno moja moja, ba ka alafu unamwambia ngoja, sema polepole na urudie vizuri, kuna shida.
Naam.
Ukisikia kwamba unashinda ukiambia mtu ati ati ati, unamtaka arudie Kenya amesema, uko na shida. Kama unasikia mtu anaongea lakini unasikia ni kama ushaisikia mtu akiongea na ni kama amekula viazi moto, muffled, eh? Pia hiyo kuna shida. Then kuna ile sauti pia utasikia ni kama masikio inatoa sauti inalia kama tii. Pia ukisikia hiyo sauti inaashiria kwamba kuna shida na masikio.
Na wale ambao tumezoea kwamba unataka kuzungumza kwa simu ikiwa kwa loudspeaker, labda hapo ndio unaona kwamba mawasiliano yanakuwa bora. Je, hiyo pia ni ishara ya kwamba mtu ako na shida ya kusikia?
Naam.
Si mazoea.
Kwa hivyo Roda, ni dalili nyingine gani ambazo zinaweza kuashiria kwamba mtu ako na ugonjwa wa kusikia? Nimesikia nyinyi wawili mkitaja kwamba unaweza kutokwa na maji kwenye masikio. Ni vitu kama gani nyingine ambazo zinaweza kuashiria kuwa mtu ako na shida ya masikio?
Nikiongea kama mwalimu sasa, ukiwa kwa darasa na unafunza watoto wako wako hapo, lakini unakaa ukiona mtoto, kama kuna mtoto mmoja ambaye hasikii vizuri, na sikio moja linasikia mzuri na ingine haijasikia mzuri, isikii mzuri, utaona huyo mtoto akiketi akitaka kusikiza na upande ule unasikia. Sasa hapo kama uko ni mwalimu ambaye ako makini sana na watoto, utajua huyo mtoto ako na shida. And then you start from there. Unaita mzazi, unamwambia what has happened, vile umeona wewe. Alafu wanaenda hospitali, alafu wanaendelea kutoka hapo mpaka wakati wa kuwekwa vifaa.
Naam.
Pia kunao watoto ambao hawasikii na masikio yote mbili, na mtoto ako hapo kwa darasa. Sisi wazazi saa ingine wanajua mtoto hasikii vizuri hata akiwa mdogo sana. Lakini there is that denial. Hapana, mtoto wangu atasikia, amechelewa.
Nti mtoto wangu hawezi kuwa deaf.
Basi wanasukuma mtoto kwa shule ya kawaida. Ukiwa kwa shule ya kawaida na ukiwa ni mwalimu ambaye ni makini na watoto wake, utaona kabisa huyu mtoto hakuna kitu anasikia. Kama mwalimu anasukuma mtoto kutoka nyuma, kama alikuwa anaketi nyuma, anamleta hapo mbele, lakini unaona pia hapa mtoto ashiki kitu, hapo unajua pia kuna shida. That's another sign kama hata masikio haitoi maji. Kabla wafike kwa madaktari, tumejua na tumeona hata mtoto anashikilia masikio, yeah? Anasikia kama inapigwa. Ukiwa makini utajua. Ukiwa makini utajua, na sasa uanze process ya kuambia mzazi aende kwa madaktari, alafu baadaye sasa nikiwa hapo mkurugenzi wa KSDC, hapo ndio sasa wataanza sasa kurudi kwetu kununua hivi vifaa vya kuwezesha kusikia.
Hebu turudi kwako, kwa sababu tumesikia kwa ile taarifa ambayo imetolewa leo wakati wa maadhimisho, wanasema kwamba watu ambao wanafanya kazi ya jua kali kwa sababu ya vyuma ambavyo wanatumia, mabati, wao wako na uwezekano mkubwa sana kuathirika masikio. Je, kuna vitu ambavyo vimebadilika katika mitindo yetu ya maisha ambavyo vinatuweka katika hii hatari ya kuathiri uwezo wetu wa kusikia? Kwa sababu unapoeleza kwamba hatari ipo juu sana, ni kumaanisha kuna kitu ambacho kimebadilika. Je, ni mtindo wetu wa maisha au ni nini ambacho tunafanya ambacho kimechangia hali hiyo ya kuathiri uwezo wa kusikia?
Ukiangalia pia takwimu za WHO itasema kwamba ile kitu ambacho kinasababisha kupoteza kusikia namba moja ni kwamba kelele. Kelele. Kelele kama pale jua kali ulisikia Madam Sarah akisema kwamba walipima na walipata ilikuwa 100.
Naam.
100 ni sauti ya juu sana. Na hao watu wako hapo kila siku, kila siku. Wakati ukiwa katika mahali kuna kelele na unakaa hapo zaidi ya masaa 4 au 6, 4 kwenda 6, masikio inaanza kwenda chini. Na ikienda chini, unajua kwa masikio ya ndani kabisa kuna kile kiungo kinaitwa cochlea. Hiyo cochlea iko na manywele. Hizo nywele zinachukua sauti. Zinachukua sauti, zinapeleka kwenda kwa akili, ndio inakuambia kwamba umesikia mtu akisema jina cat. So wakati unajiweka kwa kelele, hizo nywele zinauliwa kwa sababu hiyo sauti iko juu sana. So ukiendelea kuua hizo nywele, hizo nywele haziwezi mea tena. Unapoteza masikio kabisa. So number one, kazi ambayo unayofanya iko na kelele kiwango gani? Tuko na vifaa earphones, wewe umevaa moja, unaiweka kwa sauti gani? Simu siku hizi ziko na alert. Wakati unaendelea kuongeza sauti, kuna mahali inafika inakwambia hii ni sauti juu sana, jaribu kupunguza.
Naam.
Ukiendelea kuongeza na unasikia kwa hiyo sauti, unaendelea kuharibu masikio, unaua hizo nywele. Headphones maybe unapata watu wanatembea wameweka sauti ya juu sana. Magari tunayoyapanda, matatu zinaweka mziki ndani ya gari, sauti iko juu.
Na sasa hapo ndio unafurahia, unasema ni manyanga.
Manyanga inaharibu masikio, inaendelea kuua masikio. Vilabu unapata mziki inachezwa huko ndani, iko sauti ya juu. So hii vilabu, matatu, wewe mwenyewe kuweka headphones si mbaya kuweka, lakini unaweka kwa sauti kiwango gani? So hizo zote zinafanya tunaanza kupoteza masikio kidogo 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 mpaka inaisha kabisa, na huwezi rudisha hizo nywele, haziwezi mea tena, ikipotea imepotea.
Na hapo sasa ukivalia hearing aid ama hiki kifaa kitasaidia kudhibiti hali?
Hearing aid itaongeza kulingana na venye nilikwambia pitch, itaongeza tu sauti, lakini ile sijui nitasema kwa Kiswahili clarity of sound. Kwanza kwa majina zile ziko na sauti ya juu kama s, t, sh, p, si rahisi wewe kuichukua, utakuwa unasikia sauti vingine, haitakuwa kama kawaida.
Na Roda, nimesikia sana ukitaja watoto. Je, kuna vitu vingine ambavyo labda tunawafanyia watoto ambavyo watoto wanafanya ambavyo vinaweka kwa hii hatari ya kuathiri uwezo wao wa kusikia?
Sana sana. Watoto wakienda kucheza kwa uwanja, mara nyingi wanaenda hata wanachapana huko. Kuchapa mtu hapa karibu na masikio ni mbaya sana. Hata mzazi, hata mwalimu lazima ajue hivyo, kwa sababu ukipiga mtoto on the side kwa masikio, daktari atasema hiyo inafanya mtoto apoteze uwezo wa kusikia. Na hiyo ndio tunaita acquired hearing loss, kwa sababu huyu mtoto alikuwa anasikia vizuri, lakini amechapwa, ameanguka, by the way, ameanguka na ameumia ndani. Daktari atatuambia even after so many treatments of meningitis, severe malaria, pneumonia, the severe diseases, they will make that child lose hearing. Lakini si mtoto peke yake, hata mtu mzima, hata wewe, hata mimi, accidents, all these things can cause hearing loss.
Hata mtu mzima.
And hapo ndio sasa tunasema you acquired hearing loss. That means you had language and you can talk smoothly like everybody else, but now you are deaf. So those children who are born deaf and those who have
Kiswahili tafadhali. Naam.
wale wamezaliwa wakiwa hawana uwezo wa kusikia na wale wamepoteza uwezo wa kusikia kama wameshajua lugha, hata kuwekwa hizo vifaa itakuwa tofauti, kwa sababu mmoja hajawahi sikia sauti na mwingine anajua alikuwa anasikia, kwa hivyo vifaa vinakuwa different.
Kwa hivyo magonjwa pia yanachangia pakubwa, kwa asilimia kubwa sana uwezo wa mtu kusikia.
Sana sana magonjwa kama meningitis, pneumonia, unakumbuka nikikwambia kwamba mtu akitokwa na hata mtoto akipata homa unapata inapanda kwenda kwa masikio, alafu masikio inaanza kuwa na kunakuwa na infection.
Maji.
So unapata inaweza toka maji ama alafu tena baadaye itoke maybe usaha. Ikishaanza kuwa hivyo, hiyo inaendelea kuathiri masikio kwenda ndani. Isipotibiwa mapema itaathiri kusikia.
Kwa hivyo magonjwa haya yanaathiri, ni magonjwa yenyewe ambayo yanaathiri au ni kutotibiwa ambako kunaathiri masikio?
Magonjwa yanaweza athiri, hata kutibiwa pia inaweza athiri, kwa sababu unaweza kuwa na malaria alafu umewekewa madawa kama quinine. Quinine pia iko na uwezo ya kuharibu masikio. Unaanza kusikia kelele inakuwa juu, hiyo ti, alafu masikio inaanza kupotea.
Na
Kuna antibiotics zingine tunaweza patiwa, kwa kimombo zinaitwa ototoxic drugs. Kuna zile madawa zinapewa kukutibu ndio, lakini ziko na athiri za kuathiri masikio.
Kama side effect naweza sema. Then magonjwa kama diabetes, magonjwa kama hypertension, sana sana hypertension na diabetes, kukuja kwao kwa kufanya upoteze kusikia ni kwamba huwa inaathiri mishipa ya damu ambayo yanapeleka pia damu kwenda kwa masikio. So ikiathiri hizo mishipa pia masikio pia inaanza kupoteza kusikia. Then ya hypertension pia unaanza kupoteza ya nini kusikia kwa sababu ya mishipa ya kutengeneza ya kupeleka damu kwenda kwa masikio.
Mmoja hapa Apora Siepora anasema nilifanyiwa uchunguzi mara moja tu nikiwa kijana wakati nikitafuta kazi ya jeshi. Hii ilifanyika more than 20 years ago. Anasema Kayole wanatazama. Shukran sana kwa kutazama. Unaona yeye alifanyiwa tu kwa sababu ni kazi ambayo alikuwa akitaka, na inathibitisha kile ambacho umesema, mara nyingi hatupimwi.
Yeah.
Mimi sidhani hata nimewahi kupima. Mimi pia sio.
Unafaa ukuje.
Alafu Peter Odiwar anasema bado sijawahi fanyiwa, sababu ni kwamba sijawahi pata nafasi kwenda kuchunguza, na pia ile uchunguzi sijawahi hisi uchungu, sijawahi hisi. Unaona yeye pia anaangalia mambo ya uchungu.
Anatafuta uchungu.
Nadhani kipindi hiki ni chetu sisi wote, kwa sababu mimi pia sijawahi kupima, kwa sababu sijui kama kuna kitu ambacho kimewahi nifanya nitake kwenda kupima. Na ndiposa labda mnatuhamasisha kwamba unaweza kuwa na hii shida na usijue, na kadri unavyoendelea kuwa na hiyo shida ndio hali yako inaendelea kudorora.
Yeah. Aha.
Kwa hivyo ukigunduliwa kuwa uko na shida sikio, niseme nije kwa Roda ama nije katika hospitali ya Mpisha nipimwe, igunduliwa kuwa na shida ya sikio, kuna uwezekano wa kurekebisha hali hiyo ama bado nitahitajika kutumia kile kifaa cha kuniwezesha kusikia?
Daktari hapa atatuambia unaweza tibiwa ama unaweza wekwa vifaa ndani kabisa, sio ile iko juu, ile inaonekana, the behind the ear hearing aid. Kuna hata operations ziko za in the cochlear implant wanafanya, you can't see, huwezi ona, lakini bado hiyo kifaa imewekwa. Lakini nafikiri daktari atatuambia kama umejulikana early enough kama unaweza tibiwa.
Labda
Okay, inategemea ni kupoteza aina gani, sababu ziko aina. Sijui nitaziwekaje kwa Kiswahili, lakini kuna ile kupoteza, mmoja wao ni unapata kuna katika, labda niseme masikio imegawa mara tatu. Kuna hapa nje, kuna katikati na ndani.
Na.
So kuna ile aina kwamba kuna kitu imezuia katikati, so sauti haiwezi fika mwisho. So kuna hiyo aina. Hiyo aina inaweza tibiwa either ama upatiwe dawa ama ufanyiwe upasuaji ili iweze kurudisha kusikia. Na kuna ile kupoteza ya ndani, ya masikio ya ndani kabisa, kama venye nilikuambia nywele zikisha.
Ziki.
Sasa kama hiyo huwezi patia mtu dawa, hiyo ni inaitwa permanent loss, okay? Sasa kama hiyo ndio unasikia anasema kwamba utawekwa kifaa, ni kama naweza sema ni kama waya, inaitwa cochlear implant, inawekwa ndani ya masikio yako, unafanyiwa upasuaji, inawekwa. Kutakuwa na kifaa kitawekwa huku nje ambayo kitaweza kuwekwa kuongezwa sauti kupitia kompyuta ili iweze kuongeza sauti uweze kusikia. Then sasa kuna kutegemea pia na kiwango chako cha kupoteza ama aina, unaweza wekewa kifaa alichosema ya kuwekwa ndani, ya kuwekwa huku nyuma ya masikio, ama siku hizi zimekuwa aina nyingi na tena rangi tofauti. Ukitaka rangi yenye inayokupendeza unawekewa, ama unapatiwa ile inaingia ndani kabisa, ambayo mtu akikuangalia hivi hata jua umeweka kifaa ndani ya masikio.
Shikilia hapo. Tunaingia madukani mtazamaji, muda usio mrefu tutarudi na mengi zaidi tukielimishwa kuhusu afya ya masikio, kifaa ambacho huwa kiungo cha mwili ambacho mara nyingi tunakipuuza sana, na sasa hivi hatuwezi kuwa tunawasiliana bila kifaa hiki, labda tutumie lugha ya ishara, lakini ni kitu ambacho tunaweza ni utunzaji ambao unaweza kutusaidia tukaweza kutunza afya ya masikio yetu kupitia hamasisho ambalo tunapewa leo ikiwa ni siku ya hamasisho kuhusu afya ya masikio duniani, na kusihi usiondoke, tutaelimishwa zaidi muda usio mrefu.